Leo utaona.
Pamoja sana.
Ah, fresh.
Bwana mzee wa mashuka.
Naam, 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 naam.
Furu burudani.
Kama kawaida yetu ya Young Africans Sports Club, klabu pekee yenye mabosi.
Mambo ni bulu bulu uwanjani. Bwana, unajua sasa hivi ni mapema sana, lakini mwitikio wa mashabiki ni mkubwa mno.
Ndo kawaida yetu sisi mashabiki, kwa sababu sisi wananchi huwa tunaga jambo dogo katika maisha yetu. Sasa sisi kila jambo kwetu liwe dogo linakuwa ni kubwa.
Au kwa sababu ni bure.
Hakuna kitu cha bure kwa sababu tiketi zimenunuliwa. Kwa hiyo ingekuwa kwamba hazijanunuliwa, yani kusingetoka tamko lolote la kwamba nimenunua tiketi za mzunguko, hapo sasa ndio ungesema bure. Lakini kama itamko kwamba GSM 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 akasema kwamba wananchi nimewanunulia tiketi za mzunguko, hakuna bure. Sadaka sio lazima ukatoe msikitini na kanisani. Sadaka unatoa popote pale unapostahili kutoa sadaka.
Bwana, imani yako kwa kikosi chako leo ipoje?
Mimi imani yangu kwa kikosi changu mimi na uhakika 99% natoa moja tu.
Wenzako upande wa pili wanashika nafasi ya pili, wewe unaburuza mkia leo.
Mimi leo nashinda mechi alafu naongoza ligi.
Ukishinda unaongoza ligi.
Nikishinda naongoza. Sasa ndio uone tofauti kati ya mabingwa na watu wa best loser, ndio utajua maana yake ni nini.
Best loser kina nani hao?
Kwa sababu ukiangalia leo utaangalia pila la mabingwa, bingwa wa nchi ya nchini Tanzania na bingwa wa Ghana, lakini waliocheza jana wote wanashika nafasi ya pili, yani kama ni kwenye ubunge viti maalumu.
Kwa hiyo wale wajana ni viti maalum.
Yani waliocheza jana ni viti maalumu, lakini leo wanakutana mabingwa, bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana.
Kwenye
Kwenye malizi, kwa ukiangalia kwamba leo tunaangalia pila la mabingwa, ndio utaona sasa mabingwa wanavyopapatuana lupaso kwa Mkapa.
endelea. Mechi iliyopita dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, kikosi chako likitazama, lakini matokeo hamkupata matokeo mazuri, mligawana pointi. Pengine kwa leo unadhani mchezo utakuwa aina gani? Mpo nyumbani hii leo.
Mimi nasema hivi, Medeama mimi niliibuka na matokeo, isipokuwa refa akabeba akachukua lile goli ambao mtoto mdogo Kibabage alishinda akaliweka mfukoni. Kwa sasa leo nataka nionyeshe kwamba kisasi ni haki. Nataka nilipe kisasi ambacho refa aliwachukulia lile goli akaliweka mfukoni kwa kutunyima sisi ushindi. Kwa sasa leo nataka niwaonyeshe kwamba wananchi wanaitika kwa wingi na GSM akaamua kufanya kufuru bosi ambao kwamba ni wa kwanza Tanzania, afu ndo wengine wanafuata.
Bosi wa kwanza
Tanzania ndo wengine wanafuata. Ukiangalia Yanga ndo mabosi wanapatikanika. Alitoka Manji amekuja GSM.
bwana, full burudani.
Kama kawaida yetu sisi wana Yanga hatuna jambo dogo, kama unavyoona wananchi wanavyoitika, na ndio sasa tunaendelea mwanzo mwisho, na ndio maana tumesema kwamba rangi nyingine hatuitaki.
Bwana, pamoja sana.
Asante, asante.